Wakati huu kwa ajili ya kukuabudu wewe na kukusifu. Ustahilia kuabudiwa na kuheshimiwa. Naomba useme nasi wakati huu kwa neno lako. Neno hili likapate nafasi katika maisha yetu na likatupe nguvu ya kusonga mbele daima. Naomba Roho Mtakatifu niwezeshe. Tuko mbele zako Bwana. Ni wewe ukisema nasi tunasema ndio kwako. Asante katika jina la Yesu mwana wa Mungu ali hai. Amen. Amen. Asante timu ya kusifu na kuabudu. Ukiwa umesimama hivyo, unaweza ushike Biblia yako. Huu ujumbe ambao Mungu amenipa tunaopata katika Wafilipi sura ya 3 mstari ule wa 7 hadi ule wa 16. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 14. Fungua hapo Biblia yako. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 14. Neno la Mungu linasema, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikihesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo. Tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu. Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele, na kaza mwendo nifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Bwana alibariki neno lake na tuombe. Baba, tunakushukuru mno. Asante kwa sababu tunapata ushuhuda wa mtu aliyewahi kukuamini wewe katika maisha yake, akajitoa kwa kiwango ambacho alikuwa tayari kukabiliana na hatari yoyote kwa ajili yako. Akajikana kiasi kwamba hakuhesabu maisha yake kuwa ni faida, isipokuwa atimize lile ambalo ulimpa katika maisha yake. Asante kwa maneno ambayo tumeyasoma. Sisi pia tupo leo na kuna watu baadaye, vizazi vijavyo vitapenda kusikia jinsi ambavyo tulienenda. Wengine watapata nguvu ya kusonga mbele watakaposikia habari zetu. Lakini tukiwa hapa duniani sasa, umetupa wajibu. Naomba neno hili likapate nafasi ndani yetu kama ulivyokusudia. Roho Mtakatifu kanitumie vile upendavyo. Naomba unisaidie na kila mmoja umjalie kushika hili neno likapate nafasi ile ambayo itasababisha badiliko la kudumu katika maisha yake, huko kwenye moyo wake. Hiyo nafasi ya neno lako iwe nafasi iliyo wazi sasa, nafasi ambayo wewe peke yako utakaposema neno lako litakaa pale na kuleta badiliko katika jina la Yesu. Na haya yote ni kwa sifa na utukufu wa jina lako. Wote tuseme amina. Naomba uketi. Ujumbe ambao nataka nihubiri au nifundishe ni kwa unahusu kukaza mwendo. Naomba nisaidie, sema kaza mwendo. Sasa ni rahisi kumwambia mtu mwingine, lakini vema zaidi ukijinenea peke yako. Sema nakaza mwendo.
Mtumishi wa Mungu Paulo akiwa gerezani miaka ya 60 hadi 62 baada ya Kristo, anaandika waraka huu kati ya nyaraka zingine tatu alizoziandika akiwa kifungoni. Alifungwa kwa sababu ya kazi ya Mungu. Alifungwa kwa sababu ya bidii alionayo kwa ajili ya Kristo. Alifungwa kwa sababu injili yake ilikuwa inatibua nguvu za giza na utendaji wa kipepo katika maisha ya watu. Na akajikuta maisha yake sasa anahubiri huku kuna mateso, anahubiri na mateso yanaambatana nayo. Lakini katikati ya hayo yote aliweza kusimama imara mpaka akamaliza kile ambacho Mungu alimpatia kama wajibu wake wa msingi tangu siku alipookoka. Sasa maneno tunayosoma hapa katika sura ya 3 ni maneno ya kujenga shauku ya ndani, shauku ya mtu binafsi na maazimio ya kudumu kwamba sitalegeza msimamo, sitapunguza mwendo, na kaza mwendo. Ni ujumbe ambao ukiuelewa vizuri unaweza ukajikuta maisha yako kila siku kuna hatua mpya unapiga siku baada ya siku. Tuko duniani tunapita, matukio tunayokutana nayo yanapita, wewe mwenyewe shahidi. Kuna mambo yanajitokeza ambayo hatukuyajua kama yangejitokeza, yalijitokeza. Mengine yakapita, mengine ni magumu yakapita, mengine mazuri yakapita, lakini ukweli unabaki pale pale. Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Sasa maneno ambayo tunayasoma, mimi namshukuru Mungu kwamba huyu mtu wa Mungu katikati ya mateso yake aliandika maneno ya kutujenga. Kifungoni sio mahali pa mtu kuandika ujumbe kama huu kama haujamjua Mungu vizuri. Kifungoni ni mahali pa kulalamika na kusikitika. Lakini mtu anayemjua Mungu hata akiwa kifungoni hajafungika ndani, hata kama mwili umezuiwa mahali, moyo wake bado uko huru kabisa katika Kristo Yesu. Ndio maana alikuwa na uwezo wa kupokea kwa Roho Mtakatifu na akaandika, na zile nyaraka zikawa zinapelekwa kanisani zisomwe. Na mimi namshukuru Mungu leo Mungu ametupa huu ujumbe. Naomba twende kidogo hatua kwa hatua, tuanze tuelewe sehemu ya maandiko ambayo tumesoma. Mstari wa 7, mstari ule wa 7 na wa 8 ni mistari miwili ambayo inaonyesha Paulo akifanya ulinganifu. Amechukua mzani, anaweka upande huu anamweka Kristo, upande huu anaweka mambo mengine. Upande wa mambo mengine kuna makundi mawili. Kuna mambo ambayo zamani alikuwa nayo kabla hajaokoka. Alikuwa Farisayo, alikuwa mtu mwenye hadhi, alikuwa anaheshimika, anajulikana. Ni mtu ambaye ana sauti kwa sababu pia ana elimu katika jamii yake. Alisoma sana tu, akawa mtu ambaye ameshika Torati. Kwa wakati wao ungeweza kusema ni mwalimu, akisimama mahali watu wengi wanaweza kumsikiliza, watu wa aina hiyo. Na anasema akiwa kwenye juhudi zake zile za kutaka kuliharibu kanisa, kwa sababu kanisa lilipoanza kulikuwa na movement zingine za kiimani zilikuwepo na zilikuwa kinyume na injili ya Yesu Kristo. Kulikuwa na waandishi, Mafarisayo, wakuu wa makuhani. Wao walijua injili haikuwa jambo sahihi kwa wakati ule. Leo tunajua kwamba Yesu sasa watu wengi wameshamfahamu. Sasa hapa Paulo, unakumbuka kilichotokea wakati anaenda Dameski, akiwa na barua kwa ajili ya kuangamiza kanisa na kuwakamata watu wa Mungu na kuwaweka gerezani. Alikutana na Yesu njiani, akapigwa na mwanga mkali, akaanguka pale na akasikia sauti ya Mungu, Yesu akisema, mbona unaniudhi? Na kuanzia hapo akampa maelekezo, maisha yake yakabadilika. Sasa kutoka pale mstari wa 7 anasema hivi, lakini mambo yale ya zamani, kama hiyo Biblia yako ni ya kwako, unaweza kaweka noti hapo, akisema yale mambo ni ya zamani, lakini yale mambo yale yaliyokuwa faida kwangu niliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Alafu anarudi mstari wa 8, na zaidi ya hayo mambo ya zamani Na yahesabu mambo yote. Na yahesabu ni sasa hivi, niliyahesabu ni zamani. Tuko pamoja mpaka hapo eh? Kuna mambo ambayo aliyaacha kwa ajili ya Kristo. Si unajua kwamba kuna watu hawawezi kuokoka, yani wanakuwa wagumu kuokoka kwa sababu wanaangalia hali ya maisha yao. Umekutana na watu wanakuambia hivi, nikiokoka biashara yangu itakuwaje? Watoto wataendaje shule? Wakati biashara yangu kila nikiamka ni dhambi. Anaona kabisa sasa nikiokoka itakuwa maisha yatakuwaje? Subiri kwanza. Kuna watu wanashindwa kuokoka kwa sababu ya kazi wanazofanya. Anakuambia nafanyaje hapa? Sasa Paulo na yeye alikuwa na mambo kama yale ambayo akiangalia hayaendani na wokovu. Akasema yote yale na umaarufu wote na chochote ambacho kingekuwa kizuri nje ya Kristo niliyahesabu yote kuwa hasara, na anasema kwa ajili ya Kristo. Nilikwambia tengeneza mzani, sawa? Upande mmoja yuko Kristo, upande mwingine kuna mambo mengine. Kwenye mambo mengine kuna makundi mawili. Mambo ya zamani. Paulo kama sisi pia alikuwa na maisha yake ya aina fulani, alikuwa anafikiri kwamba yuko sahihi. Lakini Kristo alipokuja akatupilia mbali kabisa mambo yale yaliyokuwa faida kwake. Mpaka jamii ya wakati ule ilishindwa kumwelewa. Wewe ndio Farisayo yule, leo unahubiri injili kiasi hiki. Wewe ndio yule Farisayo, unakuwa kinyume kabisa na mifumo ya kidini. Kwa sababu alibadilika moja kwa moja, hakutaka kukaa katikati kuwa nusu nusu. Alihama kabisa, hakutaka kukaa mguu mmoja ndani mwingine nje. Alitaka aingie mzima mzima ndani ya Kristo. Anasema niliyahesabu yale mambo kuwa hasara. Alafu anasema na zaidi ya hayo ambayo nilishayaacha, hata humu ndani ya wokovu mambo mengine na yahesabu kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo. Sasa umewahi kukutana na watu, yani ni kama anakumbukia, yani kama kuna wakati anajikumbusha hapa duniani maisha yake yalivyokuwa. Ni kama kuna saa pia mtu anajaribiwa, anaona hivi hivi hivi, sio bora kwamba ningeendelea na maisha yangu yale. Kuna nyakati watu wanakutana na majaribu, wanasema au bora ningerudi kule. Sasa Paulo anasema niliyahesabu kuwa hasara na bado naendelea kuyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio wa kawaida, uzuri unaopita kiasi wa kumjua Kristo Yesu. Ngoja nitulie hapo ili tupate picha fulani. Kila mtu ana mambo ambayo kwenye maisha yake akiweka vipaumbele vyake, yani unakuta kuna areas ambazo anakuambia don't touch, usiguse haya maeneo yangu. Ukigusa tumegombana. Mimi nataka nikutie moyo mtu wa Mungu. Kama kuna eneo ambalo unatakiwa kwenye maisha yako lilindwe kwa bidii sana, ni uhusiano wako na Yesu Kristo na sio mambo mengine. Anasema yote na yahesabu kuwa hasara kwa ajili ya uzuri. Yani mzani wake, moyo wake umelemea upande wa Kristo. Ameona uzito mwingi katika mambo yanayohusu mahusiano yake na Kristo kuliko kitu kingine chochote. Mengine yatakuja baadaye. Mengine yatakuja baadaye. Kristo kwanza, nafasi yake kwenye maisha yangu kwanza. Ndicho anachozungumza hapa. Kwa ajili ya uzuri usio wa kawaida wa kumjua Kristo. Sasa watu wengi tukifikiri kuhusu kumjua Kristo, tunafikiri kujua habari za Yesu. Hapa hazungumzi habari za Yesu. Kama ishu ni habari tu, habari za Yesu anazijua. Lakini kinachozungumzwa hapa ni uhusiano binafsi na Yesu Kristo. Kuwa na urafiki, kuwa na mshikamano, kuwa na experience ile, namna ile ya kupata uzoefu wa Kristo kuishi ndani ya maisha yako. Hapo ndipo tunapopata jina la Mkristo. Niliwaambia kwenye ibada ya kwanza, Mkristo sio kwamba ni mtu ambaye jina lake limepatikana ndani ya Biblia. Kuna watu majina yao hayapo kwenye Biblia na ni Wakristo wazuri tu.
Swala sio jina limetoka wapi. Swala ni kwamba maisha yaliyobadilishwa yenye Kristo ndani yake. Ndio Ukristo unazaliwa hapo. Ukristo ni uhusiano wetu na Mungu. Umewahi kusikia watu wanakuambia mimi sijaokoka ila ni Mkristo? Unajua kabisa hapa nina kazi kubwa ya kumfafanulia wokovu auelewe na Ukristo auelewe. Kwa sababu Ukristo ni wokovu. Maana Kristo yuko ndani ya mtu na yule mtu yuko ndani ya Kristo. Ana mahusiano mazuri na Kristo. Sasa anasema mambo yale ambayo mengine yote ninayahesabu kuwa hasara kwa ajili ya uzuri wa kumjua Yesu au kuwa karibu na Yesu Kristo. Mstari ule wa 9 tena, kabla ya mstari wa 9 anasema ili nimpate Kristo. Sasa huyu mtu alishampata Kristo. Huyu mtu hapa anapozungumza, yani na wito anajua na ameshaitwa, yani anasikia hadi sauti ya Mungu ya waziwazi. Si unakumbuka aliwahi kusikia sauti ya Mungu inamwambia njoo huku Makedonia. Mtu anawaita usiku, alafu akaenda kule, ndio kanisa la Wafilipi likaanza. Yani kuna fursa nyingi ameziona. Huyu mtu aliwahi kuona maono makubwa sana kwa habari ya mambo ya mbinguni. Mengine akasema hata hayastahili kuyasema. Yani mambo matukufu sana, siwezi kuongea na watu wa kawaida. Lakini bado anasema kwa ajili ya kumjua Kristo na kumpata Kristo na hesabu mambo yote kuwa hasara, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nimpate Kristo. Kwa lugha rahisi, yuko tayari kufyeka chochote kinachopelekea amkaribie Mungu zaidi. Yuko tayari kufyeka chochote ambacho kikiondoka kitasababisha nafasi ya Kristo ndani yake iongezeke zaidi. Yuko tayari kuondoa hata kama ni yeyote ambaye kwa kuondoka kwake kwenye maisha ya huyo mtu itasababisha uhusiano wake na Yesu ukae vizuri. Yuko tayari kwa gharama yoyote kupoteza chochote ambacho kwa kupotea kwake itapelekea uhusiano wake na Yesu ukae vizuri zaidi. Ndicho anachokizungumza hapa. Na hesabu mambo yote kuwa hasara ili nimpate Kristo akae ndani yangu. Watu wengi wanafikiri tukishaokoka tumempata Yesu alafu tuna relax. Nataka nikwambie kuna kumpata Yesu ngazi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na kadhalika. Anavyozidi kujifunua kwetu kadiri tunavyomtafuta. Lazima tujae Kristo. Kila mtu sema nijae Kristo. Lazima tufunikwe na Yesu, tuvikwe Yesu. Nashindwa hata maneno ya kuzungumza. Tuvikwe Yesu, tuvishwe Yesu, tujae Yesu. Mawazo yetu yafanane naye, matendo, maisha, mienendo, kila kitu, na nguvu na mamlaka tulizo nazo zifanane na Kristo. Kwa hiyo viwango ambavyo Paulo anavitafuta sio vile tu kwamba nimeshaokoka kwa hiyo amerelax. Ndio maana katika siku za leo wakati mwingi matokeo makubwa tunayakosa kwa sababu watu wengi walipompata Yesu walifikiri kwamba yani ni kama umeandikishwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Kwani ukishaandikwa umepata kitambulisho, kuna kuhangaikaga tena? Si unatunza tu kitambulisho? Au kuna juhudi za kuendelea kuzama zaidi kwenye kitabu cha kudumu cha wapiga kura? Kuna kitu kinafanyika zaidi? Mimi nimeenda juzi, nimejiandikisha upya pale. Unapewa kitambulisho, maisha yanaendelea. Kwa hiyo we ni mpiga kura, hakuna juhudi zozote zinahitajika. Unasubiri tarehe ifike. Watu wengi katika wokovu wanafikiri tumeshasajiliwa, kwa hiyo tunakula bata. Mimi nakuambia hivi, kuna kazi ya kuendelea kuchochea uhusiano wetu na Mungu siku baada ya siku. Kuna kazi ya kuendelea kujinoa, kunoa, kunoa, na kuna vitu vya kufisha pia. Utu wa kale unaibuka ibuka mara kwa mara. Anasema ili nimpate Kristo naondoa vitu ambavyo havifai kwenye maisha yangu. Mstari wa 9, nikimpata Kristo nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki itokayo kwa Mungu kwa imani. Maana yake ni kwamba Paulo anataka afike mahali, na ndivyo inavyotakiwa, Kwamba ninavyoonekana mbele za Mungu, vigezo vya mimi kukubaliwa na Mungu kama mwenye haki visitokane na mimi. Na anapozungumza hivyo, sheria anazijua. Anajua kulikuwa na dhana potofu kabla ya Kristo kuja. Watu walikuwa wanajua ukifanya sheria, ukitimiza sheria yote ndio Mungu atasema hongera mwanangu, umejitahidi sana. Kwenye Agano Jipya unakuja kwa Yesu, unakubaliwa kwanza, ndipo unavikwa nguvu kupitia Kristo Yesu utende matendo mema, si kwa nguvu zako bali kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anasema haki ambayo nionekane mbele za Mungu, nisiwe na haki yangu. Yaani kwamba kama Mungu atanikubali, awe ananikubali kwa sababu anamwona Kristo ndani yangu. Nisije nikajiamini katika ulimwengu huu nikafikiri mimi naweza kujiweza bila Mungu. Niwe na haki ambayo sababu yake ni kwamba nimetoa maisha yangu kwa Yesu, kwa hiyo Mungu ananikubali kwa sababu hiyo. Hayo mambo yote ni juhudi endelevu kwenye maisha ya mtu. Mstari ule wa 10, ili nimjue na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake. Sasa hapo amekuja kwenye eneo la kufahamu kazi kamilifu ambayo Yesu Kristo ameifanya pale msalabani. Hiyo kazi ambayo Yesu ameimaliza ni kamili. Lakini kupata matunda ya kazi hiyo kuna juhudi endelevu za kuendelea kusulubisha mambo yasiyofaa kwenye maisha yetu. Nifananishwe, anasema nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake. Swala la kumjua nilishaeleza, lakini kujua uweza wa kufufuka kwake, kwa sababu maandiko yanasema kwa kufufuka kwa Kristo Yesu ametangaza kwanza mamlaka yote aliyopewa anatupatia sisi, lakini pili tuishi katika upya wa uzima. Na anaendelea kutaja jambo hili kwamba nipate kushiriki mateso yake nikifananishwa na kufa kwake. Haya maneno ni mazito sana. Maana yake ni kwamba wakati Kristo anatufia msalabani, kuna mambo alikuwa anayaua. Naomba ufuatilie kwa makini sana. Nazungumza maneno makubwa ambayo sijui kama unanielewa vizuri. Yaani Yesu wakati anasulubiwa msalabani, sio kwamba yeye alikuwa anasulubiwa tu kwa sababu yani ili tu damu itoke. Yesu alikuwa kuna vitu anaviua, na vitu anavyoviua vinawatesa wanadamu, na vitu ambavyo alikuwa anashughulikia wanadamu wasingeweza kuvishinda isipokuwa mpaka wamekuja kwa Yesu aliyevifisha. Kile alichoshughulikia Yesu ni tatizo na janga la wanadamu wote ambalo linaitwa asili ya dhambi, ambayo ina matawi yake, ina vitu vingi sana, ina mambo mengi kiasi kwamba mpaka mwingine ameokoka bado yapo humu ndani ya wokovu, mpaka ufanisi unakuwa mdogo, kwa sababu ile asili ya dhambi ina tabia yake, inatakiwa iendelee kufyekwa mpaka mtu atokee mwana wa Adamu wa kwanza kabla ya anguko. Ninaweza nikafundisha vitu vya kina hapa, sitakuchanganya naamini. Si unajua kwamba Yesu alipokuja hakuvaa mwili kama huu wa kwetu wa sasa hivi. Huu wa kwetu si unajua umefanyiwa ukarabati. Yaani sisi wote tumefanyiwa ukarabati, ndio tumeibuka hivi. Sisi ni wenye dhambi waliosamehewa. Kama kuna mtu asiye na dhambi naomba usimame, au hajawahi kutenda dhambi. Kama umesamehewa, wewe ulipo ni ulikuwa muhanga, sasa umesamehewa, nyosha mkono wako juu nikuone. Aha. Kwa hiyo sisi wote ni tulipita garage. Tumetoka wapi? Tumefanyiwa service na Kristo. Amina. Sasa mchakato baada ya kutoka garage, Yesu alipokuja hakuwa na mwili uliotoka garage. Alivaa sura ya Adamu wa kwanza kabla ya Mwanzo sura ya 3. Mwanzo sura ya 3, Adamu yule alikuwa hajui kutukana, hajui kudanganya, hajui baya hata moja. Baada ya sura ya 3, Adamu akawa na sura mbili. Mema anayajua, lakini mabaya ndio yanamvuta zaidi, anayajua.
Maana yake ni kwamba ana ushirika na mabaya pia. Kuna mabaya mengine alikuwa anayasifia kabisa. Si unajua mwanae aliibuka pale Kaini, watu wametoa tu sadaka pale, ubaya anaoupenda akaukomalia pale, akamuua Habili kwa sababu ya sadaka yake kukubaliwa mbele za Mungu. Kuna mtu ananifuatilia kidogo eh? Yesu hakuja achukue sura ya Adamu baada ya sura ya tatu. Alichukua sura ya Adamu wa kwanza ili ambadilishe Adamu wa baada ya sura ya tatu ya mwanzo arudi kuwa Adamu wa sura ya kwanza na ya pili. Na akirudi kuwa Adamu wa sura ya kwanza na ya pili, sasa hivi aishi pamoja na Kristo, kwa sababu ili kubaki kwenye ng'ambo ya sura ya kwanza na ya pili, ukijua mema tu na kuishi kwa utakatifu, lazima Kristo awepo. Vinginevyo unakuta umeenda sura ya 4 na ya 5. Unapata kidogo. Sasa mchakato wa kuendelea kushughulika na huyu mtoto wa Adamu, huyu ambaye anakuja hadi kanisani, huyu mimi na wewe. Yesu anapoendelea kushughulika na sisi ili tuendelee kutokeza sura ile ambayo ilikuwa kwenye Mwanzo 1:26, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Wapendwa, si umeshakutana na mtu kanisani anasengenya watu? Sasa ametoka wapi huyu naye? Hujakutana na mtu anachukia mwenzake kanisani, hawasalimiani. Wakisema Bwana Yesu asifiwe. Msalimie jirani yako, anasema nitatokaje ibadani leo? Nimepewa kazi moja ngumu sana. Si unajua kwamba kuna mambo yanaendelea kunyemelea mtu aliyeokoka mpaka unashangaa. Sasa huu wokovu umekuwaje? Ni kwa sababu ya kutokujua baada ya wokovu nini kilitakiwa kufuata. Baada ya wokovu, operation ya kuendelea kumfanya Adamu huyu aliyetoka kwenye ukarabati ili aibuke kuwa Adamu ajuae mema tu, maana yake mtakatifu. Kazi hiyo ni endelevu na inahitaji ushirikiano wetu sisi kumpa nafasi Mungu anaendelea kutukarabati. Kuna mtu amenielewa vizuri eh? Amina wapendwa. Si kuna siku unakuta unapenda sana mambo ya Mungu, unafurahia utumishi wa Mungu. Kuna siku unaibuka unasikia kabisa Yaani kama kungekuwa na likizo nipewe likizo fupi. Ile siku unapowaza huku furaha ya Mungu imeisha, ni kwa sababu kuna sura nyingine ya Adamu inataka kurudi tena, kwa sababu kuna mvutano, na huo mvutano umeachwa hapo. Anasema kwenye Wagalatia kuna upinzani mkubwa kati ya mwili na roho. Ule mwili unaozungumza sio huu wa miguu na mikono yake. Ule mwili unazungumzwa kile kitu ambacho kimelishwa sumu kwenye sura ya tatu. Asili ya dhambi ilivishwa hali ya uasi na yule aliyeasi tangu mwanzo. Na alichotaka kujua ni kwamba amalize kabisa mpango wa Mungu kushughulika na mwanadamu. Lakini nguvu ya msalaba ni kubwa mno. Na nguvu ile ni nguvu ambayo inapotenda kazi ni tunatakiwa kuendelea kuonyesha ushirikiano. Sasa anaposema katika mstari wa 10 anasema nimjue Yesu na uweza wa kufufuka kwake. Ule uwezo wa kufufuka unashughulika na asili ya dhambi, ili Adamu aliyeanguka akisimama abaki amesimama akimpendeza Mungu siku zote za maisha yake, na Yesu atakaporudi awe na ujasiri wa kusimama mbele za kiti cha hukumu na utukufu ule mwingi unaong'aa, bado asimkimbie Kristo, aone kwamba ninaona Kristo amekuja, lakini yuko ndani yangu. Kristo wa ndani anakutana na Kristo ajaye. Kwa hiyo unakuta umlamlaki Bwana mawinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa huo mchakato ukisha kuwa mlegevu na mvivu, ndio unashangaa. Ndio unashangaa. Tamaa zinaanza kuja humu ndani. Kiburi cha uzima kinaingia. Matukano, chuki binafsi. Sijui ndio inaitwaje hiyo ya binafsi. Na vitu vyote unavyovijua. Ulegevu, uvivu, mambo yote ambayo sasa ukijiuliza yametoka wapi? Ni kwa sababu baada ya kupita kwenye hatua ya kwanza ya ukarabati, tulipaswa kuendelea kushikilia na kung'ang'ania kusema, Baba, ninahitaji. Wapendwa, anayezungumza hapa ni mtumishi wa Bwana ambaye amefungwa kwa ajili ya Kristo, na wala hakuwa akihubiri kama mimi. Mahubiri yake siku hiyo yalikuwa ni yeye ndo anajihubiri, yani anahubiri yeye mwenyewe.
Akaamua tu kuandika, lakini anajihubiria mwenyewe. Kwa sababu yote anazungumza ni mimi, mimi. Ndugu, sijidhania kwamba nimekwisha kushika. Anasema nimjue yeye na uwezo wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake. Maana yake ni kwamba katika kifo cha Yesu ndio Yesu alikuwa anashughulika kumtengeneza Adamu mkamilifu, yule wa kabla ya anguko. Kwa sababu wapendwa, si unajua mambo ya wokovu yalianza sura ya 3, tangazo lilitolewa sura ya 3 mstari wa 15. Mungu anaposema nitaweka uadui kati ya uzao wa mwanamke huyu aliyedanganywa na nyoka na nyoka yule, na ule uadui utapelekea huyo nyoka kupondwa kichwa, na kule kupondwa kichwa kunazungumzia kuziharibu kazi zote za yule ibilisi. Na hiyo kazi alikuja kuifanya Bwana Yesu. Ule mchakato wa sisi kurudi ni mapambano. Kuna vita, kuna vitu vya kuendelea kupambana navyo. Ukilegea tu unakutana yale maneno. Huyu Paulo aliwahi kusema, angalieni yeye ajidhaniaye kuwa amesimama, angalia asije akafanya nini? Akaanguka flati, na anguko lake likawa baya sana. Maana yake ni kwamba kuna kushikilia kwenye neema hii tuliyopewa. Hii neema tuliyookolewa nayo sio ya kuchukulia kilegevu. Ukichukulia kilegevu unashangaa, hujui saa ngapi umepigwa ngwara. Kwa sababu kama mwenzio alitembelewa pale Edeni, mahali ambapo Mungu amepatengeneza, sembuse wewe unakaa wapi? Mlimwasi kama mimi. Na wapi kwingine nimetaja ninapokaa mimi. Kila mtu taja sembuse wewe, yani unakaa mahali umejinunulia kiwanja chako wewe. Yaani yule alifuatwa kwenye kiwanja cha Mungu, bustani ya Edeni, na Mungu alikuwa anawatembelea pale, kafuatwa pale. Nataka nikwambie yule mfuataji hajamaliza kazi, bado anafuatilia watu. Hujawahi kusoma akisema mshtaki wenu kama simba ngurumaye anazunguka zunguka akitafuta nini? Chakula. Anatafuta pilau. Pilau anayotafuta ni wewe. Pilau yenyewe anasema anamtafuta mtu amfanyaje? Ameze. Alafu akishameza anacheka na meno michafu. Nimemaliza. Nina watu wa kwenda nao jehanamu. Na saa hiyo hakuambii kwamba nilishakumeza. Unabaki huku unaona kama ni mambo tu hayaendi, kuna kauzito tu kameingia. Kumbe kashameza miguu yako kaishikilia, usifanye chochote kwa ajili ya Mungu. Leo naomba uvae hasira ya kimungu. Sema nampiga teke kama Bwana alivyomponda kichwa, na mimi naungana na Bwana, namponda na kumaliza kabisa, hana shirika nami. Mtumishi wa Mungu anazungumza maisha yake haya, maisha yake jinsi anavyoendelea. Na anasema, anaendelea mstari ule wa 10 na mstari ule wa 11, ili kwa njia yoyote, sijui kama unaelewa, ili kwa njia yoyote nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu. Kiama ya wafu inayozungumza hapa ni ufufuo wa kwanza. Si unajua ujanja wote hapa duniani komesha yake ipo mahali pake. Unajua tutafika mwisho. Naomba niangalie vizuri. Tutafika mwisho. Najua hamtapenda hii kitu. Hapa duniani kuna siku kizazi hiki hakitakuwepo. Najua hampendi. Hampendi kuimba ule wimbo, mbinguni kuna makao mazuri sana. Jamani, makao mazuri tena hatupendi. Mbinguni kuna, tunaimbaga zile nyakati za huzuni, eh? Hizi nyimbo sio za kuimba nyakati za huzuni. Hizi ni za kuimba nyakati kama hizi. Mbinguni kuna makao mazuri sana. Kuna siku hapa duniani wote tutafutika na magari, kama bado yatakuwa mazima tutayaacha. Kama yatakuwa imekongoroka mengine tutakuwa nayo tutayabakiza. Kama nyumba zitakuwa hazijaliwa nani tutaziacha hapa dunia. Vyote. Si unajua hata hati miliki uliopewa imeandikwa miaka mingapi? Mwanasheria yuko hapa. 99. Baada ya, umewahi kujiuliza baada ya 99 hiyo hati yangu miliki inakuwa mali ya nani? Wanajua kabisa 99 utakuwa hudai haki zako. Hutadai.
Baada ya 99. Wapendwa, kuna siku tutaishia wote hapa. Sawa eh? Najua hampendi. Yaani ungependa nihubiri injili ukisema tutaishi milele hapa hapa mpaka kieleweke. Nitakuwa nakudanganya wewe. Wewe Paulo amemaliza mwendo, sembuse wewe. Ibrahimu rafiki wa Mungu kamaliza, sembuse wewe, mimi na wewe. Sisi hawa wazee wa imani, kuna wazee wamejikana mpaka Mungu anamwambia umemaliza mwendo, njoo mbinguni. Akamwambia, Baba naomba nipe angalau mwaka mmoja nivuke nione pale. Anakwambia huvuki hapo. Wamemtumikia Mungu wao, huvuki, njoo nyumbani. Sasa tukishamaliza ungwe hii ya maisha, sema ungwe hii ya maisha, kuna ungwe nyingine, na kule interview ni ufufuo. Ina maana kama tutamaliza vibaya na arabi na skendo na vitu ambavyo havijashughulikiwa sawasawa na huyu Mwokozi aliyeingia kaburini akatoka siku ya tatu, hatujampata huyo ambaye anajua nini maana ya kuingia kaburini na kufufuka siku ya tatu, hatujapatana naye, tukaenda zetu tukiwa tumetetereka kwenye mahusiano yetu na yeye ajuaye kuingia na kutoka kaburini. Interview inapita hapo. Siku atakaporudi anasema makaburi yatatema watu waliokuwa wamefia kwenye maji, zile meli zilizopinduka, watakatifu wananena kwa lugha mpaka pumzi ya mwisho wamejaa roho. Wataibuka kule kwenye bahari walikopoteaga. Wengine wameliwa na simba, wengine walikatwa misumeno, wakawekwa kwenye mifuko, wakatupiliwa kwenye maji kwa sababu walimkiri Bwana Yesu. Siku atakaporudi mchujo utapita hapo. Kwenye lile chujio wanainuka watakatifu kwenye ufufuo wa kwanza. Na mimi nakuombea wana TCC tuwe wengi kadri iwezekanavyo. Naona makofi yamekuwa machache. Namuomba Mungu sasa anapandisha viwango vya maombi. Wana TCC tuwe wote kwa jina la Yesu. Basi ongeza makofi sasa. Tuwe wote Baba, na inawezekana. Sema tuwe wote, tuwe wote, na mimi ni wemo. Tangaza hivyo, tangaza leo sasa. Na mimi ni wemo kwenye chujio, nisibaki chini, na mimi ni wemo. Yesu atakaporudi ni wemo, na wanangu wawemo. Haleluya! Na ndugu zangu na shangazi na mume na mke na dada na kaka wawemo, na yule jirani ambaye nataka nikamshuhudie awemo, asibaki siku Bwana atakaporudi kuwafufua watakatifu. Ni wemo na mimi, ni wemo na mimi. Haya ndio mambo ya kushughulika nayo sasa hivi. Haya sio mambo ya kuimbiwa tukishaondoka kwamba mwendo kaumaliza, imani ameilinda. Nani anajua ameilinda? Hii kazi ya kulinda imani, anayezungumza ni mwenye imani mwenyewe. Yuko humu ndani ya Biblia, amesema nimeilinda imani, mwendo nimeumaliza, nimevipiga vita vizuri vya imani, sina deni mbele za Mungu, naandaliwa kwenda kupokea taji ya uzima. Ujasiri kama huo wanahitajika watu wa staili hiyo, wanaume na wanawake, wakubwa kwa wadogo, katika kizazi hiki. Na waombea ndani ya TCC tuwemo, na mimi niwe namba moja, niwe bado kiongozi kwenye kufufuka. Anasema Paulo, kwa njia yoyote nipate kuifikiria kiama ya wafu. Maana yake kuna mahali aliwahi kuzungumza hivi, ninajitaabisha. Ngoja nitasoma hilo andiko. Ngoja nisome hapa hapa. Wakorinto. Tusome pale Wakorinto. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 9. Sura ya 9 mstari wa 27. Sura ya 9 mstari wa 27. Wakorinto wa kwanza 9:27. Fungua hapo. Anasema hivi. Ngoja nianze juu. Mstari wa 25. 24. Twende 24 kwanza. Je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, Wote wanapiga mbio, wale watu wa mashindano. Lakini apokeaye tuzo ni mmoja. Anayepokea tuzo ni mmoja, mshindi. Alafu anasema pigeni mbio namna hiyo ili mpate nini? Tuzo. Pigeni mbio namna hiyo ili mpate hiyo tuzo. Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Hata mimi, kila mtu sema hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye. Napiga ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa, bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Najua mkifikaga hapo wote mnaninyoshea mimi kidole. Kwani anayehubiri mimi peke yangu? Yaani wanasema ehe, ukome sasa, umezoea kutuhubiria. Paulo ameamua na mimi naungana naye. Isije ikawa nikiisha kuwahubiria wengine, kuwahubiri wengine, mimi mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Hii ndio inatuonyesha picha. Hakuna upendeleo kwa Mungu. Hakuna upendeleo kwa Mungu. Wewe usije ukajifanya mimi ni mjukuu sijui wa nani. Ninyi mna, hebu simama wewe. Simama. Ninyi si watoto wa mchungaji? Tulianza kuwaombea tangu tumboni ndugu yangu. Kaeni hapo. Mbinguni hautaingia kwa sababu baba, tena hawa paka na wajukuu. Babu alikuwa mchungaji. Na mimi nashukuru kuna siku huyu mkubwa wote wameshawahi kuja kwangu. Nashukuru walimu wanafundisha watoto vizuri. Tukiwa Dar es Salaam siku moja, ni zamani kidogo, nakumbuka ya huyu. Na huyu pia akaja tukiwa hapa Dodoma. Akasema, baba, mimi inabidi nimpokee Yesu kibinafsi. Nilikuwa najua anatania mtoto huyu. Nikaamua kusema ni sawa, si ndio inavyotakiwa. Nashangaa hamalizi, anasema unajua inatakiwa nifanye maamuzi, sio wokovu wa kurithi. Sasa anasisitiza, si unajua mtoto akiongea na baba ana nidhamu fulani. Naona mara ya tatu, unajua mimi ndo natakiwa nifanye hivyo sasa. Kumbe ndo natakiwa, anataka kusema hivi, baba ndio saizi fanya kazi hiyo, maliza kazi hapa. Baadaye nikagundua huyu kumbe anataka kuombewa. Akapiga magoti. Nikamwombea sala ya toba. Yesu aingie ndani yako. Wameshajua mbinguni hakuna wajukuu wa Mungu. Mungu ana watoto tu. Ina maana aliyezaliwa kwenye familia iliyookoka anapata privilege ya mahali pa kuanzia. Unapata mtu wa kukuombea sala ya toba ambaye ni mzazi wako. Lakini haina maana kwamba kuna kuingia tu free ticket, kwamba umeingia tu. Hamna kuingia tu. Unaingia kwa sababu Yesu ameingia ndani yako. Na sio hivyo tu, baada ya Yesu kuingia ndani yako unatakiwa kusimama imara, sio kutegemea lifti za wengine. Sio unasema ngoja, si nimejiunga kwenye maombi, unabonyeza unasema connected, alafu unaenda kufanya shughuli zako. Wanaomba wapendwa na simu yangu. Acheni hiyo tabia kwamba saizi maombi ya online tukishaingia simu imeingia, baada ya hapo unazima mic, kuna nini kinachoendelea? Unagaragara pale, si ndio? Hakuna lifti kwamba tunaombewa, mchungaji tuombee. Sisi tunaenda kupambana, wewe unapambana kuomba. Tukirudi Jumapili utaongeza nguvu zaidi, turudi kwenye mapambano. Naomba ufahamu hivi, ingawa kuna nafasi ya kuombeana, wajibu wa msingi wa kujiombea wewe ndo unao na mimi na wa kwangu. Kuna mtu amenielewa vizuri eh?
Wajibu wa msingi mimi ninao. Kuupalilia huu wokovu sio kazi ya mke wangu, na mimi sina kazi hiyo pia kwake. Naweza nikawa na mchango kwa sababu ya upendo wetu, lakini kwamba mbele za Mungu atasimama kwa sababu Baba unajua agano letu, au mimi nitasimama Mungu si unaelewa? Hamna. Naomba kila mtu ubebe wajibu wako mbele za Mungu, simama imara. Huyu Yesu anakuangalia wewe kama nafsi ambayo alipopuliza pumzi ya uhai ukawa nafsi hai. Ulikuwa huna jina hata. Ulikuwa huna jina, huna cheo, huna elimu, huna chochote. Pumzi ya uhai ilipoingia ukawa nafsi hai. Utasimama hivyo mbele za Mungu. Na mimi nitasimama hivyo mbele za Mungu. Alipopuliza pumzi ya uhai nilikuwa tu kiumbe ambacho sio mchungaji, sio chochote, ni pumzi ya kwake imeingia. Nina haki na wajibu wa kutunza utakatifu mbele za Mungu. Kuna mtu amenielewa vizuri? Na kaza mwendo. Kaza mwendo. Sasa anasema na utesa mwili wangu, sio kwamba ukaende kufyeka viungo vyako. Wewe sema na utesa mwili, nashinda njaa siku nzima. Mateso anayozungumza hapa, peleka huu mwili kwenye ukarabati katika uwepo wa Mungu. Roho Mtakatifu ashughulike na utu wa kale, ausulubishe, aufishe mpaka ifike mahali macho yako yanatamani kuona mambo matakatifu tu, masikio yako yanapenda kusikia mambo matakatifu tu, kinywa chako kinapenda kunena mambo matakatifu tu, mawazo yako yanawaza mambo mema tu ya kimungu, mikono yako inapenda kutenda kazi njema kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Unapenda kujihudhurisha kwenye mambo mema. Unaona umekuwa mwepesi, mtu ambaye unapiga mbio. Jina la Bwana libarikiwe. Kuifikia kiama ya wafu, siku atakaporudi Bwana Yesu, watapewa fursa watakatifu, wanafufuka ufufuo namba 1. Wengine wote wasioamini watabaki, watakaa humo mpaka baada ya miaka 1007. Kwa sababu kuna miaka 7 ya karamu ya mwana kondoo, tuko pale mbinguni. Baada ya miaka 7 Kristo anashuka pamoja na mwaliko na watakatifu, tunarudi duniani. 1000 tunazila kwanza, hakuna ibada ya kwanza wala ya pili. Tunakaa na Bwana, tunamiliki na kutawala. Miaka mingapi? 1000. Tumetulia hapo. Baada ya miaka 1000 ndio wanaibuka sasa wafufuke kwa ajili ya hukumu ya mwisho. Mtu anayekosa privilege, upendeleo huu wa neema kwenye ufufuo wa kwanza, ndio imetoka hiyo. Heri mtakatifu ni yule ambaye atakwepo siku ya ufufuo wa kwanza. Bwana atakaporudi atasikia parapanda ikilia. Na maandiko yanasema kama atarudi hivi karibuni, tukiwa bado tungali duniani, sisi tulio hai hatutawatangulia waliolala. Tunasubiriana kwanza. Advertisement kwanza, wanatangulia waliolala. Alafu tuliopo tunabadilishwa, wote tutamlaki Bwana mawinguni. Itakuwa ibada, furaha ya milele na milele na milele na milele. Kuna saa mimi na mke wangu tukiwa tunataniana, tunazungumza, tunasema jamani, angalau kule mbinguni tutafutane ndugu yangu. Yaani kuna siku asema mimi lazima nitamwomba Mungu nikae karibu karibu na wewe. Nikamwambia sijui huko itakuwaje. Sijui, lakini ni sahihi kuanza kupata picha ya mbinguni. Amina. Tunaenda huko. Lakini hatuendi tukiwa watu walegevu. Hatuendi tukiwa watu ambao hatuna ushirikiano na huyu ambaye ameenda kuandaa makao. Tunamhitaji Kristo kwenye maisha yetu. Kama Paulo mtumishi wa Mungu analia kiasi hicho, sisi je, tunawezaje kunyamaza? Anasema nakaza mwendo. Mstari ule wa 13. Neno hili amerudia. Mstari wa 14, nakaza mwendo nifikirie mede ya thawabu. Mstari wa 12, nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa. Sasa kuna mitazamo miwili katika kukaza mwendo. Kukaza mwendo, sehemu ya kwanza ni hii niliyozungumza, ya kujiweka vizuri, ukuaji wako, uhusiano wako na Mungu, maisha yako, yani kama Mkristo. Kaza mwendo, ongeza bidii, Kazana zaidi, weka juhudi zaidi, usilegeze misimamo, usilegee, usizorote, usiache, useme natosha, useme this is too much. It's not too much. Endelea. Kama ni maombi, chochea zaidi, moto uzidi kuwaka. Kama ni utumishi wa Mungu, fanya zaidi. Mtazamo wa pili ni ule wa kihuduma, wito ambao Mungu ameweka kwenye maisha yake. Upande wa kwanza nimeuzungumzia sana. Nimezungumzia vitu vingi vyote nilivyoongea mpaka sasa hivi, na nilikuwa nashughulika na sehemu ya kwanza, kwamba tuna kazi ya kuendelea kukarabatiwa ili mtu bora atokee kutoka kwa mtu huyu unayemwona leo. Kuna toleo bora lako, the better and the best version of yourself. Amina. Tunatengenezwa. Huwa nawaambia watu tunakuwa jamani, tunakuwa. Na mtu akiacha kukua, basi kinachofuata ni kifo. Tunakuwa kila siku. Sehemu ya pili hii ya kihuduma nizungumze kwa kifupi. Anasema mtumishi wa Mungu huyu, nakaza mwendo, akimaanisha kuongeza bidii, kutenda kwa ubora zaidi wajibu ambao ameitiwa na Mungu. Nakaza mwendo. Nakaza mwendo. Unajua kwamba tukishatoka hapa duniani, utajiri wa hapa sio kwamba unahama, hauhami. In fact, haya mambo ya hapa yote unayoona ni bora, thamani yake ni ndogo sana ukilinganisha na utukufu wa Mungu. Huku duniani vitu vyote tunavyofanya kwa ajili ya Mungu, kuna mabadiliko yanatokea, wana convert kuwa kwenye hadhi ya mbinguni. Ukitoa sadaka yako sio kwamba inaruka iende mbinguni. Sadaka yako itatumika hapa, tunanunua speaker, tunanunua, tutalipia ukumbi, tutafanya hivi. Lakini saa unamtolea Mungu, Mungu anapokea moyo ule na ile ibada, na thamani yake inabadilishwa kuwa jambo la milele. Utumishi unaofanya kwa ajili ya Mungu, hata kama ni kazi unafikiri ni ndogo sana, Mungu anajali na anafurahia sana unapojitoa kwa ajili ya Mungu. Sijui kama uliwahi kujiuliza kusudi la kuishi kwako ni nini? Umewahi kujiuliza hivi, Mungu naishi kwa sababu gani? Why am I living? Ninaishi kwa sababu gani? Ninafanya nini ambacho ninadaiwa kwamba nisipotimiza sijafanya kazi? Na kutia moyo kwa jina la Yesu. Kwa ajili ya kazi ambayo Mungu amekupatia, kama ndani yako kuna vitu vinafurukuta moyoni, unaona kabisa kuna kitu unatakiwa kufanya, usitulie ukanyamaza ukaona ngoja sijapangiwa. Hautapangiwa. Ulishapangiwa. Kimsingi ulishapangiwa, ndio maana huo mzigo upo ndani. Ulishapangiwa na Mungu, ndio maana unasikia huo mzigo ndani. Wewe anza. Anza. Kile Mungu alichokuambia. Kuna wakati vitu Mungu anavyokuambia hata havipatikani ndani ya kanisa la mahali pamoja. We fanya. We fanya tu. Jikite hapo. Na kama unahitaji ushauri utaniona sasa, hapo ndio kazi ya kichungaji inaingia hapo. Asiwepo mtu anayesema mimi sina chochote cha kufanya. Kila mmoja amepewa wajibu wake na mraba wake wa kuulima. Kama tungetumia lugha ya kilimo, kuna mraba wako, kuna wa kwangu, kuna wa kwako, kuna wa kwako na wa kwake. Hiyo miraba tunapoilima huwa hatupaswi kuangalia nani mwingine analimaje wa kwake. Alitumia huu mfano wa wanariadha. Mbio za ufalme wa mbinguni sio zile za kutafuta namba moja ni nani. Hapa hatafuti mshindi namba moja. Hapa anatafutwa mtu aliyefanya kwa ubora kwa kiwango alichopewa na Mungu wake. Mwingine amepewa uwezo wa kufanya mambo machache. Mwingine Mungu amempa vipawa vingi zaidi. Na kila mmoja atahukumiwa akaambiwa, nilikupa 5, nilikupa 6, nilikupa uwezo huu, nilikuwezesha hapa, nilikutoa hapa, nikafanya hivi, nikakuwekea hivi, nikaweka mzigo huu. Kila mtu ataulizwa sasa, wewe umefanyaje? Mimi nina na mambo yangu, wewe una ya kwako. Kuna wakati tunaunganisha nguvu pamoja, alafu tunafanya kwa pamoja kama kanisa, lakini usisahau kuna wajibu wa msingi wa mtu mmoja mmoja katika huu ufalme wa Mungu.
Sasa wakati unapambana kutumikia ule wito wako ambao Mungu aliuweka ndani yako, kuna haja ya kupiga mbio bila kuchoka na kuendelea kujikumbusha kwa ajili ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Mpaka ufike mwisho mwema. Kile alichokisema huyu mtu aliwahi kuongea maneno yale, na ni yeye peke yake nimemsikia kwenye Biblia. Imani nimeilinda, nimevipiga vita vizuri vya imani, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Yale maneno aliyazungumza alipokuwa anafika mwisho wa maisha yake. Anaposema mwendo nimeumaliza, hajilinganishi na Petro. Petro ana mwendo wake, ana staili yake. Petro ana portion yake, ana mahali pake. Tomaso alikuwa na ya kwake, Andrea na ya kwake, Barnaba alikuwa na ya kwake, na wewe una ya kwako, na wewe una ya kwako, na mimi na ya kwangu. Anaposema nimemaliza, maana yake yale niliyopaswa kuyafanya nimeyafanya. Kama kile Mungu alichokuambia kufanya ndani ya ushirika huu wa TCC, usisubiri kuambiwa, anza. Anza au njoo sema naanzia wapi, kwa sababu kuna kudaiwa kwamba huu mraba wako katika mwendo unaotakiwa hujaufanyia kazi. Hata kama wengine wote tutapiga mbio, tunasema tunasonga mbele, kanisa linakuwa, tunahamia kwenye kiwanja eneo letu, sijui ni sawa, lakini mraba wako humu ndani kama usipoufanyia kazi utabaki. Utakubaki kwamba mraba huu haujafanyiwa kazi, na mbele za Mungu hutakuwa na mamlaka na nafasi ya kudai, kumwambia Bwana, nimepiga vita vizuri, mwendo nimeumaliza. Napokuambia kukaza mwendo, ninataka nikutie moyo juhudi endelevu katika kushughulika na ukuaji binafsi na uhusiano wetu na Mungu, lakini upande wa pili katika utumishi wetu mbele za Mungu. Tujitoe kikamilifu. Tujitoe kuwekeza nguvu zote, na Mungu ni mwema, atatuonekania. Na jambo la mwisho napomaliza, wakati ujumbe huu ulipoingia moyoni, nilisikia pia kukuambia hivi: kaza mwendo, mambo mazuri yako mbele. Kaza mwendo, baraka za Mungu ziko mbele yako. Kaza mwendo katika kile ambacho unakifanya. Mapenzi ya Mungu ni kwamba utakuwa na baadaye bora kuliko sasa yako. Kaza mwendo, usikimbie, usije ukakata tamaa ukafikiri mbona juhudi zangu hazizai matunda. Kuna siku na wewe utasimama ukimshuhudia Mungu kwamba nilimtegemea Mungu amenionekania. Kaza mwendo. Nikaambiwa pia kukutia moyo kama kanisa, shikilia neema hii ambayo Mungu ametupa. Kaza mwendo. Kesho bora ya TCC iko mbele. Kesho bora ya TCC iko mbele. Una heri wewe ambaye umeona mwanzo mdogo wa TCC na utauona mwisho mkuu wa TCC. Na kuhakikisha kwa jina la Bwana, una heri ambaye umeona mwanzo mdogo na utauona mwisho huo mzuri, au mwendelezo mzuri, maana hata mwisho mimi siujui ni wapi. Lakini nataka nikuambie kuna utukufu mkuu ambao Mungu anaendelea kuandaa. Hii haimaanishi kwamba njia itakuwa tambarare siku zote. Si tambarare. Walio na ukomavu wa kiroho wanaelewa nyakati za kushuka bondeni tuko imara, nyakati za kupanda mlimani tuko imara, nyakati za kukaribishwa tuko imara, nyakati za kukataliwa tuko imara, nyakati za kupigwa viboko tuko imara, nyakati za kusafishwa majeraha tuko imara, kama alivyofanya Paulo. Nyakati zote hatubadilishi juhudi zile ndani tulizonazo kwa ajili ya Kristo kwa sababu nyingine yoyote. Na mimi nakuombea hiyo neema kwa jina la Yesu. Kaza mwendo, mbele yako kuna baraka nyingi. Usijikatie tamaa kwa sababu ya mambo mawili matatu ambayo unayaona yanatokea kwenye maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua, usipojua hivi unaweza kutukuta, yani mtu anayekukatisha tamaa ni kwamba asubuhi unapokuja ibadani hajakusalimia, kwa hiyo umekata tamaa, siendi ibada, sijasalimiwa. Wewe acha hizo. Yaani hujasalimiwa unaacha ibada. Kwa nini usije huku kwa watu ambao wamejaa salamu nzuri ambazo zimejaa upendo wa Kristo? Unakwazwa na jirani kwamba sijatiwa moyo, nimekosa nauli, konda amenikwaza, mimi narudi nyumbani, sitaki tena kwenda ibadani. Jamani, hivi viwango vya kumpenda Mungu vinatakiwa tuwe na uimara na uthabiti. Tukiwa hata kama tungelazwa hospitali, bado tutamkiri Yesu kwamba ni mponyaji.
Hatuwezi kusema Bwana umeacha kuponya wanadamu ndio maana nimelazwa hospitali. Unasema nashukuru kwamba nimepewa fursa ya kuona nguvu ya Jehova Rafa inavyotendaga kazi. Huo ni ukomavu wa kiroho. Nyakati zote, ikija jua tuko salama, mvua tuko salama, wakati wa amani tuko salama, wakati wa shari tuko salama. Tukiambiwa tupige vita tunapiga, tukiambiwa tumsifu Bwana tunasifu, tukiambiwa tutoe sadaka tunatoa, kwa kadri ya neema ya Mungu. Songa mbele, baraka ziko mbele, songa mbele, utukufu uko mbele, kaza mwendo, ushindi uko upande wako, kaza mwendo. Wewe umekusudiwa kuona baraka za Mungu kwenye maisha yako. Asiinuke mtu au kitu chochote kikakukatisha tamaa kwa sababu yoyote. Simama kwa miguu yako. Mbele nina.